2000 kutoka jamii ya Waturkana waliokuwa nchi jirani ya Uganda hatimaye wamerejea nchini baada ya serikali ya Uganda kuwapa makataa ya miezi 6 kuondoka nchini humo. Inakisiwa jamii hiyo imepoteza watu zaidi ya 20 katika mzozo wa malisho ya mifugo na imetoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuwajengea mabwawa ili wapate maji na lishe kwa mifugo wao.
Sisi tulifukuza Uganda, si kufukuza hii kitu ya kila siku. Wa Uganda wao wanatuambia nyinyi hapa si kwenyu, mko na ng'ombe mingi mpaka imemaliza maji yetu, imemaliza nyasi yetu, muhame hapa mtoke. Na sisi hatuna kosa kwa hao watu. Sisi watu tunanyenyekea juu huku Turkana hatuna maji, mawatapani hatuna, hatuna nyasi, ng'ombe inakuanga mingi hadi nyasi yenye iko hapa ndani Turkana inakuwa chache, iwezi fika hata mwezi 2 ama moja. So sisi tulifukuza huku kwa njia mbaya sana ya kunyanyaswa.
Naomba serikali yetu aniletea maskari ili anaweza kusaidia sisi. Ingine anaweka Lokipoto, ingine anaweka Loitan, ingine anaweka mali anaita Lopokoruk, ingine anaweka hapo na maji anisaidia sisi water pan ile kubwa, ile kubwa kama ile ya Kobebe, ndio hata ng'ombe kosa maji, kosa nyesi, sisi nakunywa maji. Najua kitu manaita maji ndio muhimu sana kuliko hata nyesi, lakini kama maji hakuna, si watu atakupa kupa, ndugu yangu.
Watu wetu wale wameuliwa kwa mpaka huu ni watu wengi, watu zaidi ya 20 kwa mwaka mmoja tu wameuliwa. Sisi hatujauliza mambo ya compensation, lakini huko mtu akipoteza maisha hata mtu mmoja, bahati mbaya, sisi lazima tutoe compensation. Kwa hivyo kwa mpaka ile shida tunapitia kwa mpaka yetu na majirani, sisi Waturkana tunapitia taabu mingi, shida mingi, tumevumilia ya kutosha.